Akizungumza kwenye hafla moja mazishi katika eneo bunge la Mumias Mashariki, Washiali ambaye pia ni kiranja wa wengi bungeni amekosoa hatua ya bodi hiyo akihoji kuwa italemaza mchakato wa kufufua shughuli za kampuni hiyo iliyokuwa imeanzishwa na mkurugenzi mkuu Nahashon Aseka. Rashid amekashifu vikali usemi huo akihoji kuwa wote waliofuja mali ya umma wanafaa kuchukuliwa hatua za kisheria.
Mimi nauliza management ya Mumias, and I want to ask also the board of Mumias, kuambia mtu ati step aside, hiyo wanajificha. Mimi next week Tuesday, mimi ni waziri katika serikali hii, naenda kwa EACC, EACC kuja Mumias hii, hiyo board nao management lazima watawekwa ndani.
Washiali kwa upande wake amewataka wanachama wa bodi hiyo kusalia na kurekebisha mienendo yao kwa kile alichosema tayari kuna pendekezo kwenye Wizara ya Fedha. Aidha, ametaka kila kiongozi wa magharibi mwa nchi kushirikiana kwa pamoja na kutetea pendekezo hilo ili serikali iweze kufidia wakulima.
Nataka niombe board members wale wa Mumias wafikirie tena ile wazo yao, waweze kurekebisha. Tukifika tupate pesa ya kutoka kwa treasury, tutaweza kuulizana ni nani sasa atamanage, lakini kwa wakati huu tuweze kubaki pamoja kama team, tuhakikishe kwamba pesa ile imetoka kwa treasury imefika.
Aseka anatuhumiwa kutumia visivyo fedha za kampuni hiyo japo ameyakana madai hayo. Hadi kufikia sasa wakulima wa miwa wa kampuni hiyo wanadai takriban shilingi milioni 800. Haya yanajiri huku kampuni hiyo ikiwa imefungwa kwa muda usiojulikana kutokana na ukosefu wa malighafi.